Baada ya kuona sasa asidi maana yake ni nini, kwamba kemikali ambayo tunasema ni tindikali ambayo iko ndani ya tumbo, hiyo ndio maana ya acid. Lakini kuna kitu kinaitwa reflux acid. Reflux acid ni nini? Reflux acid ni kitendo cha asidi ambayo inatakiwa ikae mule tumboni, lakini ikatoka kule tumboni kurudi juu kwenye koo, kwenye hii njia ya kupitisha bomba la chakula kurudi huku juu kwenye koo. Kitendo hicho sasa cha kutoka tumboni kurudi huku juu ndio kinaitwa reflux acid. Kwa maana gani? Kwamba kuna mlango umeruhusu hiyo asidi itoke kwenye tumbo ije huku kwenye koo kupitia kwenye hili bomba la kupitisha chakula. Hicho kitendo sasa ndio kinaitwa reflux acid. Kwa ukisikia reflux acid ni ile kitendo kile cha kuweza kutoka tumboni, asidi kutoka tumboni kurudi kwenye koo. Hicho ndiyo kitendo ambacho tunakiita reflux acid. Lakini sasa reflux acid ikiendelea au ikakaa au ikafanya hii kwa muda mrefu, inakuja kusababisha ugonjwa ambao ndio unaowatesa watu wengi ambao unaitwa GERD, yani GERD, GERD. Nitakueleza vizuri, utakuja kuelewa. Lakini sasa kama wewe ni mmoja wa watu ambao wanasumbuliwa sana na hiyo hali ya asidi kurudi kwenye koo, basi unaweza ukachukua namba yangu hapo bio nikakusaidia na pia nikakupatia tiba ambayo itakusaidia kuweka vizuri tatizo lako na ukalisahau. Lakini pia nitakueleza vyakula ambavyo unatakiwa utumie. Kuna diet ambayo inaitwa ketogenic diet ambayo mtu ambaye ana tatizo la reflux acid anatakiwa atumie. Na hapo sasa ndipo ambapo watu wengi wanashindwa kuelewa jinsi ya kutibu ugonjwa. Kama hutumii diet ya ketogenic inakuwa ni ngumu kutibu hili tatizo. Kwa kifupi, lazima ubadilishe mfumo wa chakula ili uweze kutibu hili tatizo vizuri. Kama wewe ni mmoja wa watu ambao wanasumbuliwa na hilo tatizo la reflux acid, chukua namba yangu bio, nipigie niweze kusaidia na kupona kabisa.